Future is now.
Unakumbuka siku chache zilizopita GigyMoney ametrend mtandaoni kwa kulia akimlilia mpenzi wake Huncho baada ya kutofautiana ama kukosana kidogo, jambo ambalo lilipelekea Huncho kuondoka nyumbani na kumwacha Gigi na mama yake. Na Gigi alieleza kile ambacho kilitokea. Hopefully unafahamu kwa ukubwa zaidi kwa sababu tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana hapa SNS.
Yes.
Sasa kuna hii video ambayo GigyMoney ameweka kwenye akaunti yake ya Snapchat na watu wengi wametafsiri tofauti tofauti, na video hii by the way inamuonesha Gigi akiwa anajisnap, alafu nyuma kuna jamaa ambaye anaonekana kama Huncho, yani kama yule mpenzi wake.
Uchebe ule.
Uchebe na nini na zile nywele na vitu vingine kama unavyoiona hapo. Watu wameanza kuamini pengine penzi limerejea tena, na ukipita kwenye Snapchat ya GigyMoney utaona kwamba sasa hivi anatabasamu sana, yani ni mtu ambaye anaonekana ana furaha, so zile stress zimeondoka ghafla, kwa sababu unafahamu siku kadhaa nyuma alikuwa ni mtu ambaye anaingia tu social media, especially Instagram, anaposti, I mean, anaenda live, analia na nini, na hii inaonyesha kwamba mapenzi alikuwa anamtesa sana.
So yep.
So furaha yake pengine na hii video ambayo inamuonesha jamaa ambaye anafanana na aliyekuwa mpenzi wake ama mpenzi wake Huncho, inafanya pa watu waamini kwamba pengine penzi limerudi tena, au sio?
Huncho. Kiukweli ukiangalia hiyo video muonekano wa jamaa ni kama yule, japokuwa tu hatukumuona kwa mbele, lakini ukiangalia maeneo kwenye shavu, ndevu zile nini, kama yeye.
Yeah.
Kwa hiyo kama kwa asilimia, kama ikiwa kweli ni yeye, kama kweli ni yeye, penzi limerudi. Kwa sababu jinsi ambavyo walikuwa wamezinguana, unakumbuka juzi kati ile ugomvi mkubwa kabisa, simu ya gharama ikavunjwa. Kwa hiyo yeah, sitegemei pengine kuwaona eti kama hawako sawa kwa kipindi hiki, wako sehemu moja, labda labda wanakula bata hivi na hivi.
iPhone 11.
Kwa hiyo ni ngumu kumuona ni nyumbani, umeona.
Alafu hapa ni nyumbani kwake.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kama ni yeye jamaa, basi penzi limerudi na pengine wamesameana, kwa sababu kama tunavyosema Gigi mwenyewe alivyokuwa anaongea, ni mtu ambaye pengine kama mshikaji angeamua kurudi na kuomba msamaha basi wangesameana. Kwa hiyo ukiangalia video tunahisi pengine ni yeye.
Penzi limerudi.
Yeah, na kama ni yeye basi imeisha, kwa sababu hata unavyosema Chris, ukimwona Gigi hapo usoni alivyo, umeona kuna nuru fulani hivi ambayo pengine kwa siku mbili hizi ilikuwa haionekani, ilipotea kabisa.
Yeah. Yeah, true. Na kama unamfollow kwenye account yake Snapchat, ameweka videos nyingi sana ambazo zinamuonesha akiimba mara baby, sijui nini, nyimbo fulani za mapenzi.
Yeah.
Na mapenzi sio kwamba anaumizwa, hapana, kama anayafurahia, anaenjoy. Alafu ni mtu ambaye ana nuru, yani uso wake sasa hivi unaonekana ni uso wenye furaha, tabasamu.
Yeah.
Na kwenye hizo video za Snapchat inaonekana akisikiliza nyimbo, alafu kuna jamaa ambaye anazicheza, anaziplay hizo nyimbo.
Yeah.
Sijui ni jamaa, sijui ni nani ambaye alikuwa anazicheza hizo nyimbo, nobody knows. Lakini kwa kile ambacho kinaonekana kutokana na hii video ambayo inamuonesha huyu jamaa ambaye amefanana na Huncho, watu wengi wanadhani kwamba pengine penzi limerejea tena. Kilio chake kile cha Instagram kimemsaidia kumrudisha Huncho.
Kimekusha. Tuseme huu ni mfululizo wa matukio, kwa sababu tunaona kama unavyosema alilia sana hapa. Juzi kalia sana mtandaoni, lakini leo ana post kama hivyo, yuko na nuru, zinapigwa ngoma za mahaba.
Yeah. Khabat.
Juzi zilipigwa zile za kuumizwa umizwa tu, lakini leo za mahaba zinapigwa. Kwa hiyo tunapata picha pengine tayari moyo wake una amani na yameisha.
Maybe.
Yeah, inawezekana kwa sababu kweli ukimwangalia huyo mshikaji hapo kiubavu ubavu kama yeye yani, au pacha wake tuseme.
Labda atakuwa anafanana, lakini kwa kinachoonekana ni kama yeye mtupu, yani wanasema yeye ni yeye.
Ni yeye au labda ni mtu ambaye kafanana naye yani.
Sasa anafuata nini nyumbani kwa Gigi?
Sasa labda sina nio rafiki yake.
Rafiki yake.
Rafiki yake ushikaji nini.
Amekuja kumtembelea GigyMoney.
Yeah, afu anacheza ngoma za mahaba, vitu kama hivyo. Labda ni mtu ambaye amekuja kumliwaza, unajua kupiga story nini, kuwekana sawa. Inawezekana kama ikiwa sio yeye.
Anyway, unaitazama hiyo video, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.